Lakini pia ni Jumapili ya Utatu, na wazo kuu linalotuongoza ni Utatu Mtakatifu. Lakini leo sisi nataka tujifunze somo lenye kichwa kinachosema YAJUE MAMBO SABA YANAYOWEZA YAKAKWAMISHA MAISHA YA WAKRISTO KIROHO. YAJUE MAMBO SABA YANAYOWEZA YAKAKWAMISHA MAISHA YA WAKRISTO KIROHO. Na lengo ni kujua kipi kinachokwamisha maisha yetu sisi kama Wakristo. Ni kujua kipi kinachokwamisha maisha yetu ya kiroho sisi kama Wakristo. Lakini pia tumjue Mungu wa kweli ni yupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukawa ni Wakristo lakini hatujui Mungu wa kweli ni yupi. Ndio lengo langu kubwa. Natamani tujue kipi kinakwamisha maisha yetu ya kiroho kama Wakristo, lakini pia tujue Mungu wa kweli ni yupi. Ayubu 21:22. Ayubu sura ya 21:22 anasema mjue sana Mungu ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapomjua Mungu wetu tunayemwabudu huyu na kumtumikia, ndivyo mema yanavyokujia. Na kule kwenye Yohana sura ile ya 17 unaona sala ambayo Yesu aliomba. Ukianzia ule mstari wa 3 anasema wakujue wewe Mungu pekee na wa kweli na Yesu Kristo mwana wako uliyemtuma. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikakwamisha maisha yetu ya kiroho. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunataka tujue Mungu yupi ana nafasi kwenye maisha yetu. Na siku hizi ambazo Mungu atatupa za kujifunza somo hili, YAJUE MAMBO SABA YANAWEZA YAKAKWAMISHA MAISHA YA WAKRISTO KIROHO, tutakuwa tunajifunza vitu vingi kidogo ambavyo vinaweza vikakusaidia na haraka haraka ukaanza kujua kwamba ni eneo lipi kwangu lina shida, ni eneo lipi kwangu lina shida. Na tutaongozwa na mistari michache kutoka katika waraka wa 3 wa Yohana, waraka wa 3 wa Yohana ule mstari wa 2. Tutaongozwa na waraka wa 3 wa Yohana ule mstari wa 2 ambao anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Alafu tutarudi kwenye waraka ule wa Paulo mtume kwa Efeso sura ile ya kwanza na mstari ule wa 3. Waraka wa Paulo mtume kwa Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 anasema maneno haya: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki. Nataka uone maneno haya, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo tulio wengi sana tumekwama katika maisha yetu ya kiroho bila sisi wenyewe kujua ni nini sababu ya kukwama kwetu. Na kwa nini hatujui? Hatuna utamaduni wa kumuuliza Mungu kipi kinakwamisha maisha yako. Lakini Mkristo unaruhusiwa kumuuliza Mungu kwamba kwa nini hapa sisogei, na Mungu atakujibu. Anaweza akakujibu kwa neno, anaweza akakujibu kwenye maombi, anaweza akakujibu kusikia mtumishi, anaweza akafundisha mahali popote, iwe ni kanisani, kwenye TV, kwenye redio, kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukasikia na ukapata jibu la kukwama kwako. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati mwingine pia tunashindwa kuziona zile baraka za rohoni ambazo Mungu amezikusudia tangu alipotuumba. Ziko baraka ambazo Mungu amezikusudia. Na ndio maana unaona Paulo anasema yale maneno, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa ukisoma vizuri mistari hii ambayo tumesoma, mistari hii miwili inayotuongoza, utakuja kugundua kwamba moja katika mafanikio ya mwanadamu, yani moja, mafanikio yote ya mwanadamu unayoyaona yanaanzia rohoni. Hayaanzii mwilini kama wewe unavyofikiria. Yote unayoyaona yanaanzia rohoni. Na ndio maana Yohana anakuwa na ujasiri wa kumwandikia Gayo, kumwambia mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kama vile roho yako ifanikiwavyo. Unaona anachotaka roho yako. Kwa hiyo roho yako ikifanikiwa, ndio na wewe umefanikiwa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa inategemea huyu mwanadamu anayeandikiwa afanikiwe, inategemea amekaaje rohoni, kwa sababu hiyo pia ni tatizo lingine. Rohoni umekaaje? Nani ana nguvu katika roho yako? Ndio maana Paulo anazungumza habari ya zile baraka, afu anataja katika ulimwengu wa roho. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mbili, baraka za mwanadamu zinaanzia rohoni.
Na nisikia anachokwambia, baraka za mwanadamu yeyote unayemuona pia zinaanzia wapi? Zinaanzia rohoni. Na kumbuka nimekwambia ninazungumzia kuhusu Wakristo. Naenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mimi nazungumza kuhusu Wakristo, sizungumzi kila mtu. Nazungumza kuhusu Wakristo, lakini pia mtu mwingine kama anataka kumsaidia anaweza akasikia alafu ikamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunamuona Paulo anazungumza katika ulimwengu wa roho, alafu unaona anataja ndani yake Kristo. Kwa hiyo baraka zetu lazima ziwe ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo hakuna baraka. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nje ya Yesu Kristo hakuna baraka. Kwa hiyo mafanikio yetu na baraka zetu zinategemea uhusiano wetu na Yesu ukoje. Takwambia tuko mbele vizuri. Moja ya sababu kubwa ya Yesu kuja duniani ilikuwa ni kurudisha uhusiano wa Mungu na mwanadamu uliovunjika kwenye bustani ya Edeni. Ndio sababu kubwa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa kile ninachosema. Ukirudi kule kwenye Mwanzo 1 ule mstari wa 28 anasema hivi, Mungu akawabarikia. Unakumbuka hayo maneno? Anasema Mungu akawabarikia. Kumbuka Mwanzo sura ya kwanza inazungumza uumbaji wa wapi? Wa rohoni, sio wa mwilini. Sura ya pili inazungumza uumbaji wa mwilini, vitu vinavyoonekana. Sura ya kwanza inazungumza vitu visivyoonekana. Anasema akamfanya mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake alimuumba mwanamke na mwanamume aliwaumba. Ndivyo Biblia inavyosema. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mafanikio yetu na baraka zetu zinategemea uhusiano wetu na Yesu Kristo ukoje. Ndio kinachotegemea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yako mambo ambayo yanaweza yakakwamisha maisha yetu wengi sana. Yako mambo yanaweza yakakwamisha. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa sio wote, lakini wengi sana, wengi sana wa Kristo tunaweza tukakwama bila sisi wenyewe kujua. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sasa leo nataka tuliangalie jambo la kwanza ambalo pia sidhani kama tutalimaliza. Tutaliangalia jambo moja tu ambalo mimi nimeliita jambo la kwanza. Kumbuka tunazungumza YAJUE mambo saba yanayoweza yakakwamisha maisha ya Wakristo kiroho. YAJUE mambo saba yanayoweza yakakwamisha maisha ya Wakristo kiroho. Jambo la kwanza tutaangalia miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza tutaangalia kitu kinachoitwa miungu. Sasa unapozungumza neno miungu, maana yake unazungumza ni mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuiangalie miungu ni nini. Miungu ni nini? Miungu ni roho ambazo watu walizitafuta au wamezitafuta ili kuziabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miungu ni roho ambazo watu walizitafuta ama wamezitafuta ili kuziabudu. Miungu ni kitu kisichoonekana. Ukisikia neno Mungu ni mmoja, miungu ni mingi. Bwana asifiwe. Yohana sura ya 4, Yohana sura ya 4 inatupa jibu la Mungu ni nani. Tutaitumia hii. Yohana sura ya 4 inatupa jibu la Mungu ni nani. Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 24 anasema maneno haya: Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unaona anachoandika eh? Anasema Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kama Mungu ni roho, basi ujue pia miungu ni roho zisizoonekana. Bwana asifiwe. Kama Mungu ni roho, basi miungu pia ni roho zisizoonekana. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11. Na ninaomba Mungu anisaidie nijaribu kusema taratibu ili wewe upate kitu cha kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11 na mstari ule wa 16 anasema maneno hayo. Anasema hivi: jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije kadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Anasema jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije kafanya nini? Mkadanganywa, mkaitumikia miungu mingine na kufanya nini? Na kuiabudu. Kumbuka nilikotoka, nimekwambia Mungu, miungu ni roho ambazo watu walizitafuta ama wamezitafuta. Lile neno walizitafuta maanake ni wakati uliopita. Wamezitafuta maanake Ni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au wakati ujao. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sasa Mungu anawakataza Israeli huko wanakoelekea, wasije wakageuka na kudanganywa, wakatumikia na kuiabudu hiyo miungu atakayoikuta huko wanakoenda. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sisi kama Wakristo au kama kanisa, kanisa linapaswa kuyajua mambo haya. Linapaswa kuyajua mambo haya, mambo yanayokwamisha maisha ya Wakristo wengi. Huko makanisani tuna Wakristo wengi sana, lakini maisha yao kiroho yamekwama. Wengi wanapambana wafanikiwe mwilini, hawapambani wafanikiwe rohoni. Hawapambani wafanikiwe rohoni. Wanapambana sana kwenye roho, kwenye miili yao wafanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu miili ndio inayoonekana, roho hazionekani. Lakini shetani amekaa hapo, anahakikisha anawazuia. Amesimamisha mamlaka zake huko duniani za kuwakwamisha watu wengi sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa watu wanaweza wakawa ni Wakristo lakini wakawa na miungu yao bila wenyewe kujua. Na wanaweza wakawa wanaingia kanisani kila Jumapili na kutoka. Wanaweza wakawa wanaingia, lakini ndani kuna miungu ambayo inawamiliki na kuwatawala. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja tuendelee, kabla tujaendelea mbele kwenye somo letu hili, ngoja nikutajie aina chache za miungu. Nikutajie aina chache za miungu. Tutamalizia hapo leo, alafu tutaendelea Jumapili ijayo. Nikutajie aina chache za miungu. Aina chache za miungu ambayo hata kwenye maisha yetu na mazingira tunayoishi inawezekana ipo. Aina chache za miungu, aina chache za miungu ambayo hata kwenye maisha yetu na mazingira tunayoishi inawezekana ipo. Ni kwa sababu tu huioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja, aina ya kwanza ni miungu ya uganga na uchawi. Ipo miungu ya uganga na uchawi. Miungu hii imekwamisha maisha ya watu wengi sana bila wenyewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 7. Kutoka sura ya 7, Kutoka sura ya 7. Si unafahamu Biblia ndio mwongozo unaotuongoza? Neno la Mungu ndio mwongozo unaotuongoza sisi kama Wakristo. Hakuna mahali pengine unaweza ukapata mambo haya isipokuwa kwenye Biblia. Ila sijajua unaisomaje Biblia yako. Kwa sababu Biblia unaweza kusoma kwa vyovyote vile unavyotaka. Unaweza kusoma Biblia kama historia, unaweza kusoma kama hadithi, lakini unaweza kusoma kama neno la Mungu kwamba Mungu anazungumza na wewe. Unaweza vyovyote vile unavyotaka. Ukisoma kama hadithi utapata hadithi na utawasimulia watu wengine. Ukisoma kama historia utapata kama historia na utawasimulia watu wengine. Ukisoma kama neno la Mungu utajua neno Mungu anavyosema, namna ambavyo Mungu anazungumza na watu na namna ambavyo Mungu anawaongoza watu, na unaweza kuwasaidia watu wengine ukawaambia Mungu anaongea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sura ya 7 kitabu cha Kutoka mstari ule wa 11. Sura ya 7 kitabu cha Kutoka mstari ule wa 11. Yako maneno hapa yanasema hivi: Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo hivyo kwa uganga wao. Ukiendelea pale mbele anasema hivi, wakabwaga chini kila fimbo yake, nazo ikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa mgumu, asiwasikize kama Bwana alivyonena. Bwana Yesu asifiwe. Si unakumbuka kitabu cha Kutoka hizi sura za mwanzo kinazungumzia namna ambavyo Mungu alikuwa anataka kuwatoa wana wa Israeli wapi? Misri. Lakini kulikuwa na mabishano na kulikuwa na mapambano. Na Mungu alitumia fimbo ya Musa kama ishara. Unakumbuka? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walipoenda kwa Farao aligoma. Kwa hiyo ishara ya kwanza Mungu alimwambia Musa, shusha fimbo yako chini. Fimbo ilipoanguka akageuka kuwa nani? Ikageuka kuwa nyoka. Nao wakaja wakafanya hivyo hivyo. Unanisikia ninachokwambia? Lakini nataka uone Farao akili aliyotumia. Biblia inasema hivi, aliwaita wenye akili na hao wachawi na waganga. Kwa hiyo kuna miungu ya uganga na uchawi. Ipo. Umenisikia ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa angalia, unapoenda kwa mganga yoyote yule wa kienyeji, jua kwamba unaenda kwa miungu yake. Na mganga anasimama kama mchungaji kwenye hiyo madhabahu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana ukienda kwa mganga yoyote, cha kwanza atakachokwambia, mueleze shida zako, atakwambia tutamuomba Mungu. Wewe kama Mkristo muulize Mungu yupi. Asipomtaja Yesu kwamba tutaomba katika Kristo Yesu, unanisikia? Wewe na uhakika na Mungu wake mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, watu wakishaenda kwenye madhabahu hii, wanaunganisha na madhabahu ile ya uganga na uchawi, Alafu wanaunganishwa na miungu ile. Ile miungu kazi yake ni kuwafuatilia kila wanakoenda, hata wakihama itaenda, kwa sababu ni tabia mojawapo ya miungu kuwafuatilia watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu, tunaenda pamoja. Haya mambo nakwambia sio kama nakwambia tu, yapo. Yapo. Sasa ni kwa sababu Wakristo tunatazama sana mwilini, hatutazami rohoni, ndio maana haya mambo hatuwezi kuyajua. Na shida moja inakuja, Wakristo wengi sio waombaji. Wao wanaenda kanisani kama desturi, lakini kila Mkristo anapaswa kuwa muombaji ili Mungu ajifunue kwake. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbili, miungu ya mji. Miungu ya mji. Zipo aina nyingi sana za miungu. Ukiona miungu ya mji, maana yake imepewa uhalali wa kukaa kwenye huo mji, na watu wote walio ndani ya huo mji wanatakiwa waabudu na kusujudia hiyo miungu. Wanapokataa kuisujudia, kama Yesu hawana, kwa sababu sio kila Mkristo unayemuona ana Yesu. Anaweza kuwa Mkristo wa jina, lakini Yesu hana ndani. Mkristo mwenye Yesu ni yule ambaye anakuwa na nguvu za Mungu na kuweza kupinga kila cha shetani kinachokuja na kumwambia hiki hakiwezekani. Hujawahi ona mtu amefika mahali kwenye mji alafu anabadilisha tabia, anafanana na wale watu. Alikotoka alikuwa mwimbaji mzuri kweli. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Miungu ya mji. Twende kwenye kitabu cha Wafalme cha pili. Kitabu cha pili cha Wafalme. Kitabu cha pili cha Wafalme. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 18, sura ya 18. Sura ya 18 mstari wa 10. Mstari wa 34 anasema hivi. Anataja miungu hapa, anasema hivi. Iko wapi miungu ya Hamathi na miungu ya Arpadi na Ashuru? Bwana Yesu asifiwe sana. Iko wapi miungu ya Hamathi na Arpadi? Iko wapi miungu ya Sefarvaimu na ya Hena na ya Ivi? Je, anasema ikiwa miungu ya Sefarvaimu na Hena na ya Ivi, je, imeiokoa Samaria na mkono wangu? Sasa unaona pale mwishoni anataja Samaria. Samaria ulikuwa ni mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii miji inayotajwa ilikuwa ni miji ya kale kwenye Biblia. Kwa hiyo kulikuwa na miungu inayotawala kwenye mji ule. Wasomaji wa Biblia, kama mnakumbuka, Mungu alipokuwa anawaambia Israeli kwamba huko mtakapoenda mtakuta nini? Miungu ya, akaambia iteketezeni kwa moto, kwa sababu ile miungu ingekuwa tanzi kwao. Na ndio mambo haya yanafanyika mpaka leo. Unaenda kwenye mji unakuta kuna miungu inatawala pale. Hata unaweza kukuta watu wameenda pale ni waombaji wazuri, lakini wakifika pale kwenye ule mji ghafla wanakuta nguvu za kuomba hawana, wanafanana na tabia za watu wa mji ule. Hata uwezo wa kutana kuomba hawana. Wanakutana kwenye maombi, maombi ni dakika 10, mazungumzo ni dakika 50. Miungu inawakamata, inasema mnataka kuharibu utaratibu wetu, sisi ndio tunatawala. Nani amewambia mje muombe? Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa ninachowaambia? Aina ya tatu ni miungu ya nchi. Ipo. Sasa usinielewe vibaya, mimi sizungumzi nchi ya Tanzania, mimi nazungumza nchi. Lakini inawezekana hata kwenye Tanzania kuna miungu ya nchi ipo. Inawezekana ipo na inatawala na inakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende pale tena mstari wa 35. Mstari wa 35 anasema hivi, katika miungu ya nchi. Umeona anachosema? Katika miungu ya nchi hizi zote ni miungu gani iliyookoa nchi yao na mkono wangu, hata Bwana atuokoe Yerusalemu na mkono wangu? Kumbuka tunaangalia miungu ya nchi. Haya mambo mengine nitakuja kukwambia kule mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa miungu ya nchi ina uwezo wa kukwamisha watu. Kwa nini? Inataka isujudiwe. Kuna mambo hayawezi kufanyika mpaka watu watafute hiyo miungu wakaiabudu na kuitolea sadaka. Unaona anachozungumza, miungu ya nchi ina uwezo wa kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya shida kubwa ambayo kanisa tunapata nao, kuna vitu watu hatuwafundishi. Usipowafundisha watabaki vile vile, miaka nenda miaka rudi, na kuna tabia hawataziacha. Kwa nini? Nani amewafundisha? Nani amewafundisha? Kuna watu wako wanaamini kuzini sio dhambi, wako wanaamini. Kuna watu wako kunywa pombe wanaamini sio dhambi kabisa, na ukijaribu kuzungumza nao wanaona kama unawasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu, tunaenda pamoja, tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya nne, miungu ya kabila.
Miungu ya kabila. Sasa sijasema kabila lako, usinielewe vibaya. Inawezekana kabila lako lina jina zuri kweli, lakini liulize kabila lako lina Mungu yupi? Lina Mungu huyu tunayemwabudu katika Yesu Kristo, au lina Mungu mwingine anayesimamia hilo kabila? Tuliwahi kwenda kumwombea mtu mmoja, amekufa yule bwana sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kule kwao walikuwa wakifika miaka 40 tu wanakufa, wakiwa na mafanikio wanatakiwa wafe. Kumbe hawakutakiwa kuwa na mafanikio. Na nisikie, hawakutakiwa kuwa na mali. Wakiwa na mali miungu inawaondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Nimekwambia aina ya nne, kuna miungu ya kabila. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6 kuna kabila linalotajwa pale. Biblia haijazungumza makabila ya kwetu, haijazungumza kabila langu mimi, haijazungumza. Bwana asifiwe. Lakini yako makabila aliyotajwa. Sasa haya makabila natamani yawe mifano kwenye maisha ya kwangu mimi na kwenye maisha ya kwako wewe. Sasa sisi tuliposoma wengine Biblia tulikuwa tunafanya kitu kimoja. Ukikuta miungu ya kabila, unaenda kusimama kuomba kwa ajili ya kabila lile. Alafu ukiomba unaanza kuikuta ile miungu hii. Na inasema mambo mengi ambayo yamefanywa na hao walioanzisha hilo kabila. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Waamuzi sura ya 6, sura ya 6 Waamuzi, kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 10. Mstari wa 10 anasema maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 6. Sasa macho yangu hapa yanapata tabu kidogo. Ngoja nikuonyeshe mstari wa 10. Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 10. Yako maneno hapa mazuri, anasema hivi. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao. Sawa, lakini hamkuitii sauti yangu. Unaona Mungu anachowaambia? Wasiche miungu ya nani? Neno wasiche maana yake wasiogope ile miungu wala wasiiabudu ile miungu. Miungu ya Waamori. Waamori ilikuwa ni moja ya makabila makubwa kwenye Biblia. Na nisikia anachokwambia. Sasa angalia, mimi ni kabila fulani, ninaweza nikaenda kuoa kwenye kabila fulani, kama kiroho changu hakiko vizuri, alafu miungu ya kabila lile ina nguvu. Ngoja nikwambie, hata mimi nikifika kule nguvu yangu inapungua. Na nisikie. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize swali, kwa nini Mungu alikuwa anawakataza wana wa Israeli wasioe makabila mengine? Kwa nini? Na ukisoma kitabu cha kwanza cha Wafalme kama sikosei, unaona jinsi Mfalme Sulemani alivyoenda kuoa wanawake wengi. Angalia. Sasa mimi sijasema, usinielewe vibaya hapa. Usije ukawa umeoa kabila nyingine ukasema nilikosea, sio maana yangu hii. Ni vizuri kabisa kuoa, lakini ukishaoa, unanisikia, tengeneza na Mungu. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 11, Sulemani kuna makabila ambayo alienda kuoa. Biblia inasema hivi, wakeze wakamgeuza moyo. Unafahamu? Wakeze wakamgeuza moyo. Kwa hiyo moyo wa Mfalme Sulemani uligeuzwa kutokana na wakeze. Alikuwa na wanawake 700 na masuria wangapi? 300. Moyo wake ukageuzwa, akamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Miungu ya makabila inakwamisha watu wengi. Wengi inakwamisha. Takuja kunielewa tu kule mbele, nitakwambia vizuri mtu ukishakuwa Mkristo unakuwaje? Unatakiwa uweje? Hatutaki kuwa Wakristo wa jina, tunatakiwa kuwa Wakristo wa imani, ili Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na Yesu akae wapi? Akae ndani. Yesu akikaa ndani unafanyika kuwa mwana wa nani? Unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Anakupa na nguvu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa miungu hii inaweza ikawazuia watu wasifanikiwe. Wewe hujawahi ona mtu huko alikuwa vizuri kabisa kiuchumi, alafu akaenda akaoa, baada ya muda anapoteza kila kitu. Ataenda kwa mganga huyu, Ataenda kwa mganga huyu, ataenda kwa mganga huyu, na hatapata cha kumsaidia mpaka akutane na Yesu, sababu Yesu ndiye anaweza kumsaidia. Mmenisikia ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu ndiye Mungu mwenye nguvu, ndiye Mungu mwenye uweza. Yeye ndiye anaweza kushindana na miungu mingine yote. Haijalishi hiyo miungu ina nguvu kiasi gani, lakini kama Yesu yuko ndani, na Yesu yule hajakaa tu kama picha, Yesu wa kuzikwa naye, awe ni Yesu wa kutembea naye, awe ni Yesu wa kusimama naye, awe ni Mungu kweli kwako, kwamba mimi na Yesu mpaka kieleweke, miungu mingine itakukimbia. Lakini kama Yesu anakuja tu, anaingia tu kama yani unamtaja tu mdomoni, alafu unamwacha hapo hapo, na yeye anakaa pembeni. Kuna vitu vitakwama tu, havitaenda. Hata ufanyeje, havitaenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Na ndio maana zamani, kafuatilie uone, waulize wazee watakwambia. Zamani walikuwa wanakuambia usiende kwa kabila fulani. Waulizeni wazee waliokuwepo. Kwa nini walikuwa wanazuia? Mmoja walichokuwa wanazuia ni kuchanganya miungu. Ndio walichokuwa wanazuia. Sasa hivi kwa sababu tuko ndani ya Yesu na Biblia inasema vizuri, mtu akishaokoka analisi kwa nani? Analisi kwa Ibrahimu. Kwa hiyo anakuwa mwana wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu wa Israeli anakuwa ni Mungu wake. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Aina ya tano, miungu ya eneo. Aina ya tano, kuna miungu inaitwa miungu ya eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya tano, kuna miungu inaitwa miungu ya eneo. Miungu ya eneo. Matendo ya Mitume sura ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19. Sura ya 19. Mstari ule wa 24. Kuna maeneo yapo hata ukianzisha kanisa halikui. Yapo. Hata ukianzisha kanisa halikui. Mpaka watu wajue kukaa magotini na kumlilia Mungu ndio kanisa linakuwa. Litabaki vile vile. Unaweza kukuta na popo wamekaa hapo hapo, na bundi wanakaa hapo hapo, na ndege wanakaa hapo hapo. Hujawahi ona? Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 19, sura ya 19 mstari ule wa 24 mpaka 27 anasema hivi: kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu kutoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu. Si kwamba kazi hii yetu tu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi ya kuhesabiwa si kitu, nao kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote humwabudu. Waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Waefeso ni mkuu. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie hivi. Efeso ulikuwa ni mji wa kale, lilikuwa ni eneo kubwa la biashara na kidini. Ilikuwa ni Asia ndogo, leo ndio watu wanasema Uturuki. Hapa palikuwa na mungu mke anaitwa Artemi na palikuwa na hekalu lake. Huyo mungu mke Artemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mungu mke Artemi alikuwa anatawala eneo lote la Efeso. Kwa hiyo watu walikuwa hawawezi kufanya chochote bila yeye. Unanisikia? Paulo alienda kule akahubiri. Unanisikia nakwambia? Angalia, alipohubiri wenyeji wa mji wanasema anawabadilisha watu nini? Wasimsikilize Artemi. Sasa unapozungumza eneo, eneo linaweza likawa ni ukubwa wa wilaya yote, mfano wilaya yote ya Chunya. Unaweza kukuta kuna Mungu anayetawala. Kwa hiyo watu wote wanaokaa kwenye hilo eneo ili wapate mafanikio lazima watafute namna ya kumwabudu Mungu huyu na kumsujudia. Bila kumsujudia hawapati. Ndio maana nenda kaangalia kwa nini wachimbaji wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wanatafuta nini? Maanake kuna roho ya miungu inayotawala. Roho ile ya miungu ndio ina uwezo wa kuzuia kwamba bila kuja hapa hamwezi kupata dhahabu, bila kuja hapa hamwezi kupata dhahabu. Kwa hiyo lazima waende kule.
Na nisikia anachokwambia. Hujawahi kukutana na Mkristo anakuambia kutoa sadaka kanisani ni biashara, alafu anaenda kutoa sadaka kwa mganga wa kienyeji? Hujawahi kukutana naye? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaweza wakaja kanisani Jumapili kabisa na maombi wakashiriki, lakini ili wapate dhahabu hawaendi kwenye maombi, wanaenda kwa mganga. Kwa nini? Wanajua maombi hayawezi kuwasaidia. Miungu ile inawaambia hapa hamwezi kufanikiwa bila sisi. Ardhi ni ya kwetu, dhahabu ni ya kwetu, kila kitu ni cha kwetu. Inakamataga mpaka hewa, inakamata kila kitu ile miungu. Na nisikia anachokwambia mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fikiria kama eneo lote, natolea mfano tu, kama eneo lote la Kenya kuna miungu ya eneo inayotawala. Kwa hiyo ukiingia tu kama wewe umeokoka, ukikanyaga tu kule mpaka inaanza kuambiana kuna mtu ameingia, huyu sio wako, huyu sio wako, huyu sio wako, mpige ataharibu. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ni Mkristo, lakini kuna miungu ya eneo imemkwamisha. Alitoka eneo moja akaenda akahamia eneo jingine bila yeye kujua. Akifika pale, hata kama alikuwa ameokoka vizuri, ghafla unaanza kuona nguvu zake za maombi zinapungua, nguvu za kusoma neno zinapungua, alafu ghafla anajikuta mwili wake unachoka. Kila siku anachoka, kila siku anachoka, kila siku anachoka. Anaona kitu cha kawaida tu, anasema ni mwili tu, ni mwili tu. Kumbe miungu inamwambia hapa lazima utulie, sisi ni wenye eneo hili. Kamuulize Paulo, na maeneo alienda akapigwa. Hamjasoma Biblia? Unafikiri alipigwa na watu? Alipigwa na miungu. Ila wanaoonekana ni kina nani? Ni watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Huyu mungu mke anayeitwa Artemis alikuwa ni kikwazo huyu kwa kina Paulo hata kwenye kueleza Injili. Ndio maana unaona wale watu wanarudi wanasema kwamba huyu Paulo anawapoteza watu, anawapoteza watu. Mambo haya mpaka leo yapo. Kuna mahali ukienda Injili haitaki kuhubiriwa, watu wanapinga. Ndio maana mahali pengine unatanguliza wana maombi kwanza, unawaambia tangulieni, nendeni mkakamate lile eneo, kamateni kaskazini, kamateni kusini, kamateni mashariki, kamateni magharibi, alafu unawaambia kamateni na anga, kamateni na ardhi. Ukienda pale ukihubiri Injili ndio watu wanaokoka. Hujawahi ona mtu anahubiri mkutano hakuna anayeokoka hata mmoja. Lakini kwenye mkutano kulikuwa na watu 300 wamekaa kwenye mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hii miungu ikipata nafasi ndani ya watu inatengeneza kitu kinachoitwa uasi huko ndani. Wataenda kanisani lakini watarudi wataasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndani kunatengeneza kitu kinachoitwa uasi. Ukishatengeneza uasi huko, watu wale wale hawataweza kujizuia, hawataweza. Ndio maana yako makanisa kwenye maeneo, usipokuwa makini utakuta kila mchungaji anaenda watu wanamkataa, hata kama ni mzuri kiasi gani watamkataa, hata kama anafanya ishara na miujiza mingi watamkataa, hata kama hajui kuhubiri watamkataa. Yaani kuna makanisa ukienda, mchungaji awe anajua kuhubiri watamkataa, hajui kuhubiri watamkataa, anafanya maombi watamkataa, afanye maombi watamkataa. Wanaomkataa sio wao, ni miungu ya eneo inasema hapa hatutaki mambo ya Yesu, kwa sababu yule mchungaji hata kama haombei atakuwa anamtaja Yesu, na shetani hataki kusikia Yesu anataja kwenye lile eneo, amesimamisha miungu yake pale, kwa sababu Yesu anapotaja, hata kama anataja tu kwa kawaida, katika ulimwengu wa dunia inatikisika. Wewe nasikia anachokwambia mtu wa Mungu. Sasa usipojua, hata wewe mchungaji ukienda, utaingia kwenye mkumbo ule ule, unaanza kusema kanisa hili haliwezekani, kanisa hili haliwezekani. Cha kwanza ukifika, tafuta sababu kwa nini wachungaji hapa wanakatalia. Mungu ataanza kusema na wewe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, roho ya uasi ikiingia mahali huwa haiondoki. Mpaka mjue namna ya kuiondoa kwake. Mpaka mjue. Inakamata watu wote. Kama ni kanisa, itakamata watu waliookoka na wasiookoka. Kama unabisha, subiri uone kutokea vurugu kwenye hilo kanisa. Vurugu ikitokea, waliookoka na wasiookoka huwa wanaungana, wanakaa pamoja namna hii. Wanasema huyu tumuondoe, huyu tumuondoe. Wanaacha kukaa kwenye maombi ili waombe Mungu ajifunue, nao wanaingia wanasema huyu tumuondoe. Kama barua zinaandikwa na wenyewe unakuta wanasaini. Kwa nini wanasaini? Alafu wanafikiri wakimuondoa. Ngoja nikwambie, kumuondoa mchungaji kwenye mtaa wala sio solution. Sio kwamba mmemaliza tatizo. Inawezekana kama ndio mmeliongeza. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatakiwa wapige magoti. Hiyo ndio kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa ni kuomba. Kazi ya kanisa sio kuingia kwenye maneno. Kasome Biblia vizuri. Biblia inasema hivi, kwa maana Mungu wetu si Mungu wa machafuko, ni Mungu wa amani. Kwa hiyo ukiona mahali kuna machafuko, hata kama mnamuimba Yesu, Mungu hayupo.
Kuna Mungu mwingine amekaa. Na yule Mungu anasema mimi ndio mmiliki wa eneo. Na waga anajipiga piga kifuani namna hii. Ninasema mimi ndio mwenye hili eneo, mimi ndio mwenye hili eneo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mmenisikia mtu Mungu? Ninachokwambia. Unasikia ninachokwambia? Miungu ya eneo ipo. Kuna aina nyingi za miungu. Iko mpaka miungu ya baharini. Iko mpaka miungu ya maji. Ipo. Ipo. Ndio maana Paulo aliandika anasema hivi, lolote mfanyalo, iwe kwa neno au kwa tendo, fanyeni katika jina la nani? Kwani jina la Yesu ndio jina litupasalo kuokolewa kwalo, ndio jina ambalo tumepewa kutembea nalo, ndio jina ambalo tumepewa kulilisi, ndio jina ambalo tumepewa kushinda vita ya aina yoyote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba leo niishie, tutaendelea Jumapili ijayo. Mambo saba ya juu, mambo saba yanayoweza yakakwamisha maisha ya Wakristo kiroho. Ya juu, mambo saba. Iko miungu mpaka ya magonjwa, yenyewe inasimamia tu magonjwa. Na ukiona magonjwa ujue ni adhabu kwamba mmeshindwa kufuata ile miungu. Kwa hiyo inachofanya inahakikisha inawaadhibu kwamba kwa nini hamjasujudu, kwa nini hamjafanya hivyo. Tutaangalia tena Jumapili kule nyingine. Ngoja tuingie kwenye maombi.